Kipenzi changu mwenyewe. Naona ulikuwa tayari unataka kutoka.
Ndio, nimekusubiri muda mrefu tu utokee.
Nimechelewa kweli, nilipita kwa washikaji kupata kidogo habari mpya dunia inavyokwenda. Si unajua tena kipenzi changu, mimi niko mpweke muda mrefu hapa.
Haya sawa, nakupikia chakula ukipendacho, kipo mezani hapo.
We, usiniambie.
Acha mimi niwahi.
Kwa hiyo mpika chakula ninachokipenda.
Yeah.
Haya, unatisha katika misotojo tu. Namba moja. Ila unajua mpenzi wangu Latifa, kitu kimoja. Hivi hili jambo unadhani litaisha lini? Mimi natamani yani siku moja lile pia nalolitaka kutoka kwako kulitimiza kwa 100%. Alafu uone mimi nitakavyokupenda wewe 200%.
Embu bwana, embu nitokee.
Ila sawa sawa.
Okay, sijali.
Lado. Ambie. Maeneo gani? Okay, na sasa hivi nakuja. Sasa hivi.
Mwanangu unazingua kule tumefanya nini sasa?
Sasa mimi nazingua nini ndugu yangu?
Nimekwambia fasta ndugu yangu unafika saa hizi. Sasa bora usingekuja kabisa tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshaondoka, mimi naambia umeelekea wapi?
Unataka kujua utafanya maajabu gani sasa? Suka tatizo ndio hilo, unanipa kazi lakini mchongo kitiki tu mwanangu fika wakati eneo la tukio.
Hivi Lado, hivi una uhakika kabisa kwamba ni Latifa ndo alikuwa hapa na mwanamume mwingine? Kwa sababu usinitie ndimu unajua. Latifa kweli alikuwa hapa na mwanamume mwingine?
Kaka ni yeye. Mwanangu sikufichi, nimeona kwa macho yangu mawili wanakumbatiana, wanashikana shikana, mbaya zaidi mpaka watu wengine kwa wanashangaa wao tu.
Latifa ndo alifanya hivyo?
Kaka ni yeye baba. Ah.
Hivi mimi nimfanye nini huyu mwanamke? Eh? Unajua yaani unajua mimi nitakachomfanya huyu mwanamke, yani atakuja kujuta katika maisha yake.
Vipi?
Ananipigia unajua.
Anapiga?
Ananipigia. Sasa mwanao sikiliza nikwambie. Mimi hapa hamna cha kupokea simu afu nikaongea naye kimapenzi. Yaani hapa mimi nawaka hapa hapa kwenye simu.
Ah, ukautaribu issue. Aendagi hivyo. Cha msingi msikilize. Sawa, naye pole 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 tu ndugu yangu.
Sasa pole pole mtu anapiga na mabusu mimi bado naongea naye taratibu.
Pokea na simu, pokea na simu kwanza, pokea na simu.
Hello baby.
Uko wapi?
Eh?
Niletee funguo basi haraka.
Umefika nyumbani?
Nakupa dakika 10 tu.
Sawa, hizo dakika 10 nyingi nitakuwa nishafika.
Sawa.
Okay, sawa. Bwana yuko nyumbani. Unajua mimi nilipoondoka nilifunga mlango funguo nikawa nayo. Sasa ngoja nimuwahi. Sawa.
Ah, sasa wewe shuka. Ah, yangu sasa nimwachia aje kama tunaenda naye mwanangu.
Nini sasa tatizo nini?
Mimi sielewi ndugu yangu, cha msingi hapa ni ipata Msimbazi na mwingine chukua kinywaji pale maana kwa yangu na niwashi kule kwa yangu.
Hivi wewe unapenda kunywa kunywa sana pombe ndugu yangu. Wewe hizo pombe utaacha nazo lini babu?
Sasa starehe ndugu yangu. Fanya hivi. Suka, suka boss. Wewe nini bwana? Poa mwanangu hapa kilo sana.
Basi fresh pamoja bwana.
Baridi mwanangu lakini shoka.
Basi poa.
Baridi. Ndio hivyo. Wao ita njoo.
Yaani ndo nini kunifanya kama mlinzi hapa muda wote?
Latifa bwana. Sasa si nimewahi lakini kurudi au?
Tatizo sio kwa kurudi. Tatizo mimi ni kunigeuza ni mlinzi wako hapa nje. Yaani nifungulie mlango mimi niingie ndani.
Ah, ndio yake kuzungumza. Karibu.
Karibu hiyo kunywa nipe shegi. Vipi mpaka sasa hivi kuja?
Nanio ilikuwa ndo nataka nile sasa, wakati kabla hata sijala Lado akanipigia simu akaniambia kwamba niende nikawasuluhishe na mpenzi wake, wakawa kidogo wana kaugomvi. Kwa hiyo ndo nikaenda haraka ili nikasuluhishe.
Hao nao kila siku wanagombana.
Nanio si kama sisi tu
Kwani sisi tunagombana?
eh?
Kwani sisi tunagombana?
Sema tu yaache hayo. Mimi unaweza ukaniambia kwamba ulivyotoka hapo ukaenda wapi na wapi labda?
Nimeenda kazini. Na bosi amekuja mapema, nimewahi kurudi nyumbani.
Ni kweli una uhakika? Kwa hiyo mpenzi wangu hujaenda Simbani leo. Maeneo ya Simbani huko.
Sasa mimi niende Simbani nikapate nini? Simbani na kazini wapi na wapi? Kuna tatizo lolote?
Hamna. Hamna.
Ina maana uniamini mpaka sasa? Unakula, unavaa, unalala bure, unachokitaka kingine unapata. Nini shida? Mpaka nafikia hatua unaniuliza habari za Simbani, sijui za kazini. Mbona nikatisha tamaa sasa?
Hapana, hapana, mpenzi wangu hapana.
Ehe.
Nani unajua ni mimi sikukatisha tamaa isipokuwa unajua wewe wakati mwingine unajua unasababisha.
Ila
Yaani mimi lazima leo nikwambie ukweli. Mpenzi wangu wewe Latifa unanisababisha mimi mpaka sasa najikuta nakuwa na wasiwasi, hofu, mashaka. Hivi mwenyewe jaribu kufikiria. Miezi mitatu mimi naye tunalala pamoja, tunaamka pamoja, unaenda kazini unaniacha, nakufulia, nakupikia sometimes. Lakini sasa kwa nini unashindwa mimi kunipa hicho ninachokihitaji kwako?
ina maana unataka tuvunje ahadi yetu, makubaliano yetu mimi na wewe tuliyopanga? Umeshindwa kuvumilia? Eti niambie
Nani, hapana, mimi nitaendelea kuvumilia, haina shida.
sasa nini shida?
Ashiro, lakini hebu jaribu mwili kujiangalia mpenzi wangu, umeumbika, lakini naishia kukutazama.
Hebu niache mimi bwana nipumzike. Mimi nikajua una vitu vya msingi ambavyo unataka kuviongelea. Yaani iko tu.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana.
Yaani Latifa, mimi mbona sikuelewi jamani? Wewe unaona unajichelewesha chelewesha, unaona mimi hapa niko kitandani na kusubiri mpenzi wangu. Haya, unanivalia tena hiyo minanu yako, mijinzi yako. Kwa hiyo unachomaanisha na leo hakuna tena kitakachofanyika, si ndio hivyo unavyomaanisha wewe? Eh? Sasa huo mjizi wa nini kitandani saa hizi kama unaenda kupiga na mieleka mpenzi wangu jamani, eh?
Sasa mimi unanistaarabisha. Kwani kuvaa huu mjinzi ndio leo? Nisipovaa huu wa blue nitavaa ule mweusi mwingine. Na isitoshe sisi tuna makubaliano yetu. Sasa unataka kuvunja makubaliano yetu?
Unajua wewe unazingua sana, mimi sikufichi bwana, wewe unazingua. Sasa sawa, tumekubaliana mimi sikufanya chochote, niko tayari sawa, sikufanya chochote. Unatakiwa uvae hiyo night dress sawa bwana. Wewe unanivalia mjinzi huo mgumu unanichubua chubua bwana mimi.
Wewe vipi bwana, nataka nivae night dress mimi nikongobele hapa sasa hivi. Hebu tulale. Na vitu yangu sawa. Niguse kabisa huko.
Mwanangu uko busy sana.
Bwana, mbona tu wale ndugu yangu.
Niambie.
Salama kama kawa ndugu yangu.
Kama kawa. Naona usafi kidogo.
Bwana, si unajua.
Da.
Karibu.
Asante.
Na umenyatia mimi hata taarifa sina leo ukijumlisha na mawazo haya da. Karibu ndugu yangu.
Da, ndugu yangu. Kweli mahaba unayajua. Kupika, kufua, vyombo. Da. Kweli mapenzi mubashara ndugu yangu.
Unajua Lado, mimi najifariji tu ndugu yangu. Mimi najifariji tu. Tena bora umekuja kwa sababu naamini unaweza ukanipa ushauri mshikaji wangu.
Shauri?
Yeah.
Wewe niambie rafiki yangu, ni ushauri gani ambao unataka kutoka kwangu?
Unajua mimi mwanzoni nilikubaliana na Latifa kuja kuishi hapa pika pakua bila kufanya naye kitendo chochote, kwa maana kujamiana naye, nikijua wanawake ndio kawaida yao. Unajua wanawake ukiwa unamtaka kwa mara ya kwanza unaweza ukajikuta unafuata mwanamke anakuambia hivi, mimi naweza nikatembea na mwanamume kama, yani kama unakuwa na moyo mwepesi au kama una hasira unaweza tukampiga hata ngumi.
Yes, nakuelewa vizuri.
Unajua kuna majibu fulani hivyo wanawake wanakuaga nayo ukimtaka mara kwanza, wanakuaga na majibu ambayo yanakuaga kidogo sio ya kupendeza. Nadhani wenyewe unaelewa hiyo hali.
Sikia. Unajua nini rafiki yangu? Wanawake ndio jinsi walivyo. Hata mimi pia wakati ambao msichana ambao nilitokea kumpenda ilikuwa kama wewe tu. Inafika mahala mwanamke anataka kutambua kwamba akili yako ipo sehemu gani, anataka kupima imani yako iko vipi.
Yaani kama ulikuwepo ndugu yangu. Unajua hata mimi nilihisi kabisa kwamba huyu Latifa huyu japo ameniambia kwamba tutaishi wote tusifanye lolote mpaka sijui nimuoe, nikajua anaweza kanikazia wiki moja, wiki mbili, mwisho wa siku afanyaje? Akanipa mimi ninachotaka. Lakini ndugu yangu huwezi kuamini, mwezi wa tatu unaenda wa nne, mimi siujui mwili wake.
Eh?
Yaani nafikia hatua yule ikishafika usiku analala na mapenzi, tena mapenzi ya jinzi, yani mimi nisimfanye chochote. Sasa unajua bora hata kama ingekuwa kinatokea siku angesema anitege basi anivalie hata upande wa kanga, lakini hakuna hicho kitu.
Suka, unafurahisha sana rafiki yangu. Unataka alale na kanga mradi aweze kupewa pesa. Sikia rafiki yangu, unajua mambo mazuri siku zote inatakiwa subira na uvumilivu. Sawa?
Unajua mimi kusema kweli, laiti kama ningekuwa nina kazi, ningekuwa nina kazi kwa kweli nisingeweza kuvumilia kukaa hapa. Ila navumilia kwa sababu kazi sina. Ila nikipata kazi, yani mimi na Latifa itakuwa historia kabisa, nakwambia.
Suka, mimi ninavyoona kitu kimoja tu. Cha msingi inabidi wewe upambane uweze kufunga ndoa shemeji yangu. Na huenda labda ukishafunga ndoa hayo yote yatakwisha, atakupa haki yako ya msingi.
Lakini sasa hapa mimi ninachokiona ndugu yangu, nitawezaje kumuoa Latifa ikiwa nimeshazungumza naye sana anipeleke kwao, hataki. Nikamwambia basi sawa, hutaki kunipeleka kwenu, twende kwa baba yangu mimi akujue, hataki. Sasa wakati mwingine mpaka najiuliza, kimfano mimi humu ndani kanifia, naanzia wapi?
Huu ni mtihani sasa rafiki yangu. Sasa tunafanyaje?
Sasa nifanyeje? Sio mimi nivumilie. Acha tu nivumilie.
Sawa, haina jinsi.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo.
Kaka, huwezi amini. Kwa macho yangu mawili nimemuona Latifa akiwa na mshikaji barabarani.